Maombi ni kitu muhimu sana kwa Kristo, ijapokuwa ni jambo ambalo ni vigumu kueleweka na watu wengi sana wamekuwa wakilivuruga. Sio Wakristo tu peke yake, hata dini zingine zimekuwa zikivuruga sana concept ya maombi. Ni vigumu sana kuwa mwenye nguvu kiroho kama sio mwombaji. Ukikosa maombi umekosa nguvu, utakuwa mdhaifu kiroho na mtu asiyekuwa na matokeo ya kushangaza. Ni kwa kupitia wakati wetu binafsi na Mungu, private time, muda binafsi wa kufanya ibada, kushiriki ibada na Mungu, ndio inayoweza kutuletea kuwa na matokeo makubwa katika maombi yetu, kwa sababu ni mahusiano yanayoamua matokeo ya maombi yetu. Kwa kila upako na kila kiwango cha mafuta ya Roho Mtakatifu ni lazima pawepo na gharama iliyolipwa nyuma yake, lazima pawepo na maisha ya kujidhabihu. Hebu tuseme kujidhabihu, ili tuweze kuwa na matokeo chanya. Lakini hata hivyo hatulipi gharama ya kuomba ili tuweze kupata upako. Hatumtafuti Mungu ili tupate upako wa kuangusha watu, kuchomoa watu mapepo, lakini tunamtafuta Mungu. Lengo kubwa la kwanza ambalo ni kipaumbele kikubwa, tunautafuta uso wa Mungu kwa gharama yoyote, kwa sababu tunampenda na ndivyo tulivyoumbwa na ndilo kusudi. Ni jambo la muhimu sana. Nakumbuka wakati kuna siku moja nimekaa ninamtafuta Mungu, nilikuwa nimeishia kusema mtakatifu, mtakatifu Mungu. Najaribu kutafakari ukuu wa Mungu na utakatifu wake. Kitu cha ajabu sana. Kidogo nikaanza kupata kuelewa kwa nini malaika wanadumu siku zote, miaka nenda rudi, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Unapokaa karibu zaidi na uwepo wa Mungu huwezi kuwa na maneno mengi. Wakati mwingine kitendo chetu cha kuwa na maneno mengi kwenye maombi ni kwa sababu hatujaelewa mamlaka na utisho wa Mungu mtakatifu tunayemwabudu. Ni muhimu sana. Huwezi ukaenda tu unabwabwaja maneno hata hujafikiria cha kuongea barabara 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 barabara. Wakati mwingine na miayo unamuomba Mungu, tuombe Mungu. You are not serious kabisa at all. Mungu sio diwani. Hata kama diwani huwezi kumfanyia mzaha kiasi hicho, lakini Mungu anahitaji heshima ambayo imezidi heshima tunayoweza kumpa rais. Mungu anahitaji heshima kubwa zaidi kuliko hata ambayo tunaweza tukampa mwanadamu yeyote hapa duniani. Ibada inaitwa ibada, kumheshimu Mungu, kumwadhimisha Mungu kwa uzito mkubwa ni jambo la msingi sana. Tuko pamoja hapo? Tunakwenda pamoja hapo? Very important, kumwadhimisha Mungu. Mathayo sura ya 6 pale mstari kuanzia wa 9, tuko na mistari michache pale ya kuzungumza. Ni sala ya hili lipo kwenye YouTube. Lipo YouTube, unaweza ukaandika YouTube ukapata ufahamu zaidi kuhusu maombi. Maandiko Ufahamu Kuhusu Maombi na Conqueror Duncan. Unaweza ukapata YouTube, utapata kujifunza vizuri zaidi. Siwezi kurudia tena lote hapa, lakini nimejaribu kwenda neno kwa neno, mstari kwa mstari mpaka mwisho, kufundisha zaidi kuhusu ufahamu juu ya kuomba. Ile sio sala ya kukoti kwamba tukopi kama ilivyo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi tunavyosamehe wadeni wetu. No. Ile ilikuwa ni manual guide. Ilikuwa ni mwongozo wa namna tunavyoweza kuomba, kwamba parameters zetu tuzunguke wapi na kucheza wapi na kujivinjari wapi tunapokuwa tumejimwaga na kujimimina kwenye maombi. Kama ni hivyo, Yesu asingeweza kutokwa damu kwenye tundu zake za jasho kama kusema tu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Lazima kuna mahali lazima tu shift Roho Mtakatifu atulete kwenye viwango vingine, tusikae kwenye viwango vya kitoto, tukae kwenye viwango vya kiutu uzima, tuwe tunakuwa. Anasema kuwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Wakati mwingine watu wanafikiri ni imani ndogo. Sio imani ndogo. Imani ndogo haiwezi kuwa na matokeo makubwa. Uwe na imani kiasi cha punje ya haradali. Punje ya haradali, imani yake alikuwa anamaanisha kuwa na imani inayokuwa. Uwe na imani inayokuwa. Niliwahi kuzungumza mahali fulani kwamba hata kama kijana anataka kuoa, akakutana na binti ambaye anaweza akawa hajasoma kama yeye, anaweza akawa hana mafanikio makubwa kama yeye, lakini kama anakuwa, anaendelea kujifunza, anaendelea kubadilika, anaendelea kupambana, anaendelea kujitafuta, hachoki kuweka bidii, kupiga hatua mbele, huyu ni mtu sahihi sana kwenye maisha yake. Haijalishi kuna gepu kubwa kiasi gani, lakini kama anaendelea kujifunza, kama anaendelea kukua, baya zaidi ni yule aliyeacha kukua. Haijalishi hata kama nimekuwa katika safari ya kitaaluma kwa muda mrefu, pale ambapo unaanza kuridhika kwamba sasa ninajua, ninaweza, hakuna anayenitangulia mbele yangu, mimi ndio wa kwanza darasani. Ukishaanza kuridhia ile hali, ukaridhika, ndipo unapoanza kuporomoka, kwa sababu watu wanajitafuta kila siku. Kuna watu wanaongeza bidii kila siku. Ni bidii inayoleta matokeo mazuri.